Anne Wanjiku, habari gani?
Nzuri sana.
Ndio naona unaingia ingia, umechelewa. Ulikuwa kazi?
Yeah. Nilikuwa job, nilikuwa kupika kupika.
Oh, kupika pika. Umemaliza?
Yeah.
Ah, karibu sana.
Nimemaliza sasa. Yeah.
Show haijakuacha, haujamiss show, show bado inaendelea lakini tuko karibu kumaliza.
Asante.
Hebu niambie wewe ungependa mwanaume aina gani?
Nataka mwanaume kutoka miaka 34 and above.
34 and above, eh?
Na yeah.
Okay. Just 34 and above. Hakuna mambo mengine, mcute, hardworking,
And now, yeah.
awe
No. Sichagui nawe awe Mkristo.
awe Mkristo, eh? Mtu mcha Mungu, eh?
Yeah.
Haya.
Yeah.
Kuna okay, wacha niangalie kama nina wanaume hapa. Kuna wale ambao nawaona hapa lakini hajaweka kamera zao vizuri, kwa hivyo hawa naondoa wote ili nipate wale ambao wangependa kuingia. Wanaume, kikiwa tayari umeona Anne Wanjiku hapa, tafadhali ingia chapchap ili muweze kuunganishwa naye pale. Tayari nimeweka link hapo na najaribu kuclear hapa ili wanaume waingie, wanaume ambao wangependa kuingia. Ikiwa sikuoni kwa kamera na kuondoa, kuna mwanaume ambaye namuona hapa lakini yuko kwa giza, simuoni, kwa hivyo namuondoa kwa studio ili tupatie wengine nafasi. Na ngoja wanaume waingie. Huyu anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Nyang'ore. Nyang'ore vipi? Nyang'ore.
Poa sana Gidi, vipi?
Poa sana. Ungependa kuongea na nani kati ya hawa na dada ambao wako hapa? Eh?
Mzima, sijui nini watokea kwa sababu nasikia echo.
Eko kutoka kwangu?
Okay, now it's clear, I can hear you.
Ungependa kuongea na nani?
Hebu nionyeshe vizuri tena pasipo na huyu Wanjiku labda.
Haya, ongea na Wanjiku basi. Na uambie huyo ndugu ako hapo kando atulie. Tunamsikia.
Tulia bana. Hai Wanjiku, vipi?
Poa sana.
Ashatulia, sijui ka Wanjiku ananisikia vizuri.
Nimesema poa sana.
Aha, shukrani.
Nakusikia.
Basi kusema kutoka kwangu, yani ushaniweza tu sura kukuangalia hivyo.
Nakusikiza.
Na vile vile pia siwezi nikataja umri wangu, lakini nina hakika kwamba nimekushinda miaka by 3.
Ai, Lili. Uonekana mdogo.
Enyewe naona kuna mdogo, ni kwa vile ninao sura ambayo labda siwezi nikaitaja vile, lakini najua nimekushinda.
Taja umri. Mi nataka ukuwe frank, yani useme, sema umri wako.
Okay, it may not matter as such, but what I know, if we can come to terms with what we can share in common, and then that is just okay with that.
Go ahead. Rusha mistari.
Shukrani sana. Thank you for accepting that. Now, I think I just need to say you just cute enough and I think we can break the future if together you will allow me.
Okay. Watoka side gani?
Mie ni kutoka Migori County.
Where are you from? Migori.
Yeah.
Right now, are you in Migori?
Oh no, I'm not even in Kenya, but initially I planned to get there even as at now, but now that we have coronavirus, I have to stay away from.
Okay.
Yeah.
Gidi, sijui amesema amenishinda umri na miaka 3, wacha tuone. Mi nimempenda.
Ann, umempenda kwa sababu ana twang ama unampenda kwa sababu ya maongezi yake? Kwa sababu nimesikia vile ameanza tu kutwang, ukabadilika msimamo, tunampenda. Unapenda watu ambao wana twang? Eh?
Pia mimi si uko Kenya. Yeah.
There is no problem, Gidi. Let me tell you something.
Tell me something.
Maybe that is just the voice with which I always use, so I don't know. But that is how I normally speak.
That's how you normally speak. Where are you based at, Bwana Nyang'ore?
Nyang'ore.
For now, I'm in Ethiopia.
Ethiopia.
You are in Ethiopia?
Yeah.
Ethiopia wapi? Angependa kujua Ethiopia wapi? Ana anauliza.
Ethiopia wapi?
Again, sorry?
Ethiopia wapi?
Where Ethiopia?
I am in Debre Zeit or Bishoftu.
If you
Wapi?
Debre Zeit or Bishoftu.
Huko watu wanaweng hivyo, wanaweng.
Oh, not actually to do the same way that you're saying it, but I think I just got it from Kenya. I'm a Kenyan, don't worry.
Ulianza kutweng hapa Kenya ukiwa Migori.
Yeah, but can you tell me your age?
Yeah.
Niambie miaka yako.
Ann, hebu fanya UDCI hapo kidogo tena. Ehe.
Sema miaka yako. Mi sijui kwa nini niko hebu muondoe, nitafutie mwingine hapo.
Gidi,
Ann,
Anaonekana
Gidi,
umechange mind tena. Aha.
it's me speaking.
nataka mtu real.
Let me tell you one thing.
I want someone real. I want someone real. Unaona mi niko real. Nataka mtu real.
It is not without a reason that the bird clutch is upside down.
Not doing.
And so for you to see me make a call here, I'm very serious and to take on Wanjiku.
Yeah, we can always tell people who are serious and people are not serious.
You might be serious, but I need someone real. Stop swearing there.
Unajua, let me tell you, Nyang'ore, we are not saying, we are not doubting at that that's not the way you speak, yeah?
Yeah, yeah, yeah,
But kuna vile tunaweza jua kama mtu anako open, honest na ama kuna kitu ambaye anaficha ficha, eh?
yeah.
Sababu nimekuuliza unatoka, unaishi Ethiopia wapi? Ile jina ambayo umenipatia umenikanganya completely. Nitaenda, itabidi niende
Sija kukanganya, hebu basi Google hapo hivyo Bishoftu ama Debre Zeit.
Debre Zeit. Eish, hiyo
Yeah, it's around 60 kilometers from Addis Ababa.
Addis Ababa. And you are serious, you want Anne Wanjiku. You are really serious.
Yeah.
Okay, Anne Wanjiku, unataka Nyang'ore?
Me, I don't want him. Please, Gidi, can you change for me?
You don't want him.
Let me try another one, another person.
You
No, Anne Wanjiku, wait.
Let me try mtu mwingine.
Maybe if you just tell me for some reasons that you don't like me, perhaps I will get to understand.
Yeah.
And then you also listen to my side of the story.
No, can you try to speak Swahili? Hebu ongea Kiswahili. Acha kuongea Kiingereza.
Halina tatizo. Kuzungumza kwangu Swahili pia halina tatizo. Tunapelekana tu hivyo hivyo.
Aha. Mhm. So ukiongea Swahili nakusikiza
Gidi,
Yes, Nyang'ore.
vizuri.
Yes, Nyang'ore.
si ashanielewa kwamba Kiswahili pia naweza.
Ah, kile ambacho kinanishangaza pia kuna msaidizi wako hapo kando anakuelekeza. Huyo jamaa ningependa kujua kazi yake ni gani kabisa.
We toka hapa baba.
Kwa sababu nasikia, unajua hizi microphone ya very sensitive. Tunaweza kujua kitu mtu anaongea hapo kando. Na amekuwa akikuelekeza kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Eh?
Hamna, huyo alikuwa anachungulia tu kwa vile amewezwa pia na Anne Wanjiku, lakini ni mimi ambaye anazungumza.
Anne Wanjiku, uamuzi ni wako, ni muondoe
Muondoe.
au mtaki kidogo?
Wanjiku, subiri, subiri.
Ah, simtaki. Muondoe tu. Juu kitu ya kwanza hajasema umri tena, he's not real. Venye anaongea Kizungu yani hapana.
Sasa Gidi, wacha nikuulize.
Hapana, eh? Okay, Nyang'ore Ann amekataa.
Yeah.
Unajua mimi nimeona Ann ameanza kuingiana box wakati huyu jamaa ameanza kutweng tweng, nikaogopa. Nikashtuka, ai Ann, mbona ukakubali haraka haraka hivyo? Na mimi vile naona huyu jamaa anazungumza na hiyo tweng yake vile naikunja, kuna kitu kiniingia kama hapa kuna maneno hapa. Ann, wewe ulikuwa unaenda kuingia kwa
Alikuwa ameanza kunijudge but nimeona sio real.
Umeona sio real, eh?
Ah.
Umerealize, eh?
Nataka mtu akuwe real. Mtu akuwe yeye mwenyewe.
Mtoko real.
Unajua hata kuongea first expression matter.
Yeah.
By the way nilimlike but venye anaongea
First impression matter. Imekushtua hata wewe.
imenistua.
Haya, naona pale ni saa 3:07. Imebaki 10 minutes peke yake ili nimalize show. Kwa hivyo ikiwa ungependa kuunganishwa na Ann and you are real, anataka mtu real, si mtu ambaye anakuja hapa na ujanja ujanja. Ati alipata tweng Migori. Migori pale kuna mahali pa kutweng jamani. Na anaishi Ethiopia. Huyo ama anataka kusema alipata tweng pale Macalder, mahali wanachimba gold. Huko ndio labda kuna wazungu walikuja hapo kutafuta gold, akajua kutweng pale. Huyu jamaa mimi nimempima sana.
Anyway, tunaendelea na mambo hapa. Kumbuka Felistas Mwangi ulisema hutaki kuunganishwa. Tena naona umerudi hapa. Unatakaje Felistas? Ulisema wewe ulikuwa unataka tu kutoa maoni, nikakwambia wewe ndio utoe maoni kwa comments. Tena naona umeingia hapa. Watakaje? Tuambie unatakaje ili tuone vile tunakusaidia pale. Haya, alafu Dorcas bado yuko hapa. Dorcas amengoja sana. Dorcas, kumbuka nataka mtu mcheshi. Eh? Dorcas, wewe ndio ungepatana na huyo jamaa labda mngeingiana kwa sababu anakaa mtu mcheshi sana. Ama namna gani? Dorcas, unanipata?
Not again.
No. Kwa hivyo hata wewe huyo jamaa amekushtua kidogo.
Huyo hata hakuna ucheshi wowote hapo.
Hakuna ucheshi hapo. We Abdullah, hii ni mara ya tatu nataka kuunganishwa.
Hata sawa.
Kwani you are becoming a polygamous?
No, Gidi, mi nataka nikwambie kitu kimoja.
Nini tena jamani, na tuko kwa show. Ha?
No, sababu nakutext WhatsApp alafu hunijibu. Sasa mi nataka nikwambie kwamba yule binti uliyeniunganisha naye Liz, Liz amekuwa hajibu text zangu WhatsApp alafu hivyo, so nilikuwa nataka unishauri then nitafute mwingine ama sababu Liz amekuwa hajibu sana text zangu.
Inaonekana labda ulimkosea mahali ama?
No, sijamkosea. Alafu tena mara ya mwisho tumeongea tu vizuri, hapakuwa na shida.
Kisha baadaye
So ni kama yani ni kama mtu ambaye yuko busy sana hivi. Alafu hata anapokuwa busy hasemi kwamba niko busy, so nitafute muda fulani, hasemi. Yani ni mtu ambaye hivyo.
Labda ali change mind, labda kuna kitu aligundua kutoka kwako aka change mind. Unajua inategemea.
Angesema sasa kwamba bwana, mi na wewe hatuwezani, so labda tafuta mtu mwingine hivyo. Na
Dorcas hapa nataka mtu.
kama labda no, mi sasa hivi sitaki mtu, nilitaka tu niwe wazi kwamba kama yeye ataona labda kama atakuwa ameona hii show, labda anaona kuna vitu hajaniambia, okay, anaweza akaja hata kwako akakwambia, then mi kila siku lazima ni watch, niangalie kipindi kinaendaje, hivyo nitajua mawazo yake yako wapi, labda kama atakuwa kaogopa kuniambia mimi.
Haya, nimekupatia nafasi. Ongea na Liz, mwambie Liz ni hivi na hivi na hivi. Dakika moja peke yake. Twende kazi.
Nashukuru. Mimi Abdul, napenda nimwambie Liz nampenda na nimempenda kwa moyo mmoja, sijajali kwamba ana watoto wawili au hana, no. Mi nimempenda yeye kama yeye na nimependa yeye na hata watoto wake pia mi niko radhi kuwa nao, so awe free kwangu, aniambie kama yuko busy basi aniambie niwe namtafuta siku gani na siku gani au muda gani na muda gani hivyo, kwa sababu mi napenda niongee naye anytime napokuwa niko free, nimetoka jobu kama hivi usiku, nimtafute tuongee, lakini hajibu text, hapokei simu, kona kuwa niko njia panda, nashindwa kutafuta mtu mwingine kwa sababu tayari ninaamini ninaye mtu hivyo. Kwao ningependa niweke wazi, nijue kama ni ubize, nitambue ni ubize hivyo.
Okay. Na Liz, ikiwa utachelewa chelewa kupatana na Abdalla, kuna wengi ambao naona kwa comments tayari wanasema wangependa kuunganishwa na Abdullah. Kwa hivyo Liz, amua, tumekupatia masaa 4 ama siku moja. Kesho ikiwa hautakuwa unawasiliana na Abdullah, basi Abdullah, kuna warembo wengi naona hapa kwa comments wanasema nipatie huyo, nipatie huyo, nipatie huyo.
No, namsubiri Liz kwanza, namsubiri Liz kwanza atoe go ahead yake.
Haya, asante sana, asante sana.